Binti.
Bihindu binti.
Yes, Mimi na mabinti damdam.
Yes.
Wewe umesha binti.
Umo ndio nakwambia.
We mama Zayan bwana.
Mbona roho ngumu?
Hapana, acha niwe nayo tu hiyo roho ngumu.
Ba. Na mimi nimo.
Mbona unajiweka kwenye sambusa za maharage? Vipi Dina?
Na mimi nimo kwenye mabinti.
Basi sawa. Basi anyway, mimi na wewe dam dam.
Ah ah.
Ah, hiyo vipi?
Sasa hata umetaka ubinti unakataa. Damu damu tu.
Okay, mwenye mabinti wake siku hizi bwana, sijui kama anaweza akajisifia tena hivyo. Eti unaweza ukajisifu tena?
Subutu. Hata mdomo haujaribu.
Sasa hivi mgodi unamilikiwa na mwenyewe, una mtu.
Haujaribu.
Sasa hivi yeye na mkewe damdamu, hamna mambo ya mabinti wala nini.
Mashallah, mashallah, mashallah.
Enzi za ujana tu.
Mabinti wakae mbali.
Mungu awahitimishe vyema.
Ujanani.
Wazae watoto wenye kheri.
Amina, amina.
Amina.
Uhondo.
Nipo na Sombe Santana, rais wa wanaume. Tupo na Bihindu.
Yes.
Jumatano kama zilivyo Jumatano zote tunakuwaga na ugeni studio. Leo tupo na Mwana FA, Mwana Falsafa. Una AKA mpya?
Ni utamaduni kwa sababu ya wimbo mpya sasa hivi mimi ni the Godfather.
Ah, The Godfather.
Godfather. The Godfather.
Oh, tuko na The Godfather.
Yeah.
Yeah.
Mashallah, mashallah.
Godfather.
Okay.
Raha tu.
Tunapiga story maisha, muziki mpaka pale 9 ya alasiri.
Uhondo.
Bwana Mwana FA.
Naam.
Umesikia nimemwita Bwana Mwana FA.
Hebu mwite tena, mwite tena. Na kaitikia vizuri. Naam.
Naam.
Labek.
Labeka.
Hamisi Mwinjuma.
Naam.
Si ndio jina kamili vizuri eh?
Aha.
Haya. Unapikaga? Najua wewe ni mume wa mtu sasa hivi. Mama anafanya mambo, lakini kama mtoto wa kiume hatuwezi jua labda zile time za kibachela ulikuwa ukifanya vitu, unatoa kitu watu wanakula.
Naye mbaya kwa kupika.
Mi sio mpishi kabisa. Najua vitu vichache vinahesabika na inabidi uwe na bima ya afya kubwa kuweza chakula nilichokula, chakula nilichopika mimi
Hivyo hivyo vichache. Kwa sababu ninaenda kuvuruga tumbo.
Wakati niko shule tulikuwa nakaa mimi na rafiki yangu mmoja.
Ndio.
Sasa Ulaya hamwezi kununua vyakula kila siku. Kwa hiyo yule bwana ilibidi tu tufanye kazi ya kwamba mimi naenda kununua groceries na naosha vyombo, ya jamaa ndo apike.
Ye.
Ndio apike.
Bwana.
Lakini sasa mimi nikawa fundi na again mabomba mara yanaharibika, maji ya moto hayawezi kutoka na winter hamwezi kuoga maji ya baridi. Mimi naingia nitatumia ile tanga skuli yangu niliyosoma, nitatengeneza mabomba mpaka akawa ananiita fundi mpaka leo yule bwana.
Ndio.
Kwa hiyo
Fundi.
Yote tu usipike.
yote tu nisipike, kupika siwezi.
Na ulichagua kazi ngumu kwelikweli ya kuosha vyombo.
Kuosha vyombo ni kazi kubwa zaidi nahisi, lakini mimi sasa kupika sijui.
Ni ngumu kuliko kupika, yani.
Kwa hiyo jamaa ilikuwa vita yake kuosha vyombo, yuko tayari kupika lakini asioshe vyombo.
Sio kuosha vyombo.
Yaani kaa namuona baada ya kupika mshakula, yeye anachukua kijiti chake, wewe unaosha.
Mimi niko fresh tu mwanangu, mimi nitaosha vyombo, hamna noma.
Lakini pamoja na kutokujua kabisa, kipi ambacho unaweza ukajaribu jaribu angalau
Chips mayai naweza kupika.
chips mayai unatoa.
Chips man.
Natoa kwa sababu again kuna mashine ya kukatia viazi ile na kuichanganya chips ya tayari itengenezwe ile na mayai, ile shughuli yangu naiweza ile fresh kabisa.
Ndio, ndio, ndio. Kukoroga yai faster tu ile.
Yaani rahisi mno.
Basi.
Chips yenyewe imeshajikatakata unatia tu kwenye mafuta.
Na chai imebidi nijue kwa sababu mimi nakunywa chai full time. Nikikaa nyumbani nikishinda siku nzima naweza kunywa vikombe 7 9 vya chai.
Du.
Na kunywa chai yani sana.
Kweli.
Kwa hiyo chai ilibidi nijue, chai, kahawa. Lakini hivyo
Na chai unachemsha tu.
Sasa
chai za kitanga zichemshwe tu zinatiwa iliki una nini?
sasa
Ya kwako unaiunga.
Naitia iliki.
Anataka upike chai kama maji ya mvua.
Yaani yeye anatia maji ya moto na majani na sukari.
Itawezekana wapi?
Mmemaliza.
Chai mtu unapika hivi barabarani anasimama.
hiyo chai hiyo.
Okay, pamoja na wewe mwenyewe kutokujua kupika, lakini una chakula ambacho unapenda kula.
Napenda kula nyama kwa za namna yoyote, za kuchoma, supu, sijui nini, lakini kukiwa na utaratibu wa fulani wa nyama tutapatana.
Nyama.
Nyama.
Kwa mfano nikisafiri, unajua mara nyingi kama msafiri unajua sehemu nyingi ukienda unakutana na vyakula kwa sababu za utamaduni ya sehemu mbalimbali, pengine huvielewi kabisa, yani unaona hawa jamaa namna gani.
Imepikwaje tena?
Ndio maana always naenda kula kwenye Brazilian restaurants kwa sababu Brazilian wao wanapika nyama tu.
Ndio.
Yaani unakaa kwenye restaurant wanakuletea nyama, unataka hii, unataka hii, usipoangalia vizuri watakuletea
Unakula ya punda.
Nyama za aina tofauti tofauti.
za aina tofauti, utaletewa ya punda mpaka kitimoto.
Unaweza ukala hata ya tembo.
Kwa hiyo unachagua hii ya nini? Wanakuambia hii fulani, haya weka.
Hiyo niweke.
Hii weka. Na zinakuja za moto kabisa nini, hivyo ndo nani.
Hii ya sungura. Safi sana.
Mimi nilishakulaga kule.
Kwa hiyo nakushauri ukisafiri kula Brazilian restaurant.
Nilikulaga Brazilian restaurant walianzisha hapa Tanzania.
Ipo.
Nikala nyama ya mamba tamu.
Ya mamba.
Mm.
Mimi nilikulaga supu ya mende. Tutafika tu. Tutafika sasa.
Wenzangu
Uhondo.
Kuna kipengele tulikiruka pale mwanzoni cha mwanamke wa shoka ambacho tunaongelea wale wanawake ambao wana mchango mkubwa katika maisha yetu, kazi, makuzi na kadhalika.
ngisi.
Wewe mwanamke wako wa shoka ni nani?
Mimi atakuwa marehemu bibi yangu.
Kwa nini?
Marehemu bibi yangu kwa sababu si complain, lakini aina yangu ya maisha ilibidi mimi nilibaki naye, nilistuck naye.
Mashallah.
Na tena hata sio marehemu bibi yangu, marehemu bibi zangu. Kwa sababu nilivyokuwa mdogo sana nilikuwa nakaa na marehemu babu yangu. Lakini babu yangu alishamwacha bibi yangu, akaoa mke mwingine, akamwacha akaoa mke mwingine.
Okay.
Sasa huyu mke wake wa tatu ndo ambaye amenilea. Yaani wakati mimi na miezi tu mamangu akaenda kusoma, alikuwa mdogo amenizaa wakati yuko mdogo sana.
Yuko shule.
Ehe. Kwa hiyo akaenda kusoma. Kwa hiyo yule bi mkubwa akaniangalia, na kama ambavyo nimekwambia, manake mimi sio damu yake moja kwa moja, ni mjukuu wa mumewe. Lakini yule bibi nilikuwa namuita bi mzuri, na miaka mitatu minne nilikuwa namuita bi mzuri, na ndo ninavyomuita mtoto wangu kama umegundua.
Ndio, ndio.
Yule bibi nafikiri miongoni mwa wale wanawake mmoja ndani ya milioni ndio yule.
Ndio.
Na huwezi kugundua kama mimi hata sio mjukuu wake moja kwa moja, tumepatana moja kwa moja.
Hatuhusiani.
Yani
Mashallah, Mungu ambariki.
Akakulea.
nilikuwa namprefer yeye kuliko hata babu yangu. Na yeye ni marehemu bibi mzuri, Mungu ampumzishe.
Amin.
Amina rabbil alamin.
Baadaye nikaondoka, hiyo ilikuwa Tanga mjini manake. Nikaondoka nikaenda kwa bibi yangu sasa mzaa baba, ambaye nilisoma darasa la kwanza mpaka la saba. Manake mimi niko naye, nilipelekwa na mtoto wa shangazi yangu mwingine, yani tulienda wawili.
Okay.
Lakini mwenzangu alivyofika, mimi niko kama darasa la tatu, yeye akaondolewa, mama yake akamchukua shangazi yangu ambaye. Kwa hiyo mimi nikabaki mimi na bibi yangu ndo partner wangu mpaka nimemaliza darasa la saba. Kwa hiyo nimekuwa nimepata, unajua mpaka unapoanza form 1 akili ndo zinaanza
Okay. Unaanza kuja.
Kukaa sawa.
kukliki. Sasa akili zinaanza kuja, manake yeye ndo amenikuza mpaka nimefika hapo.
Amekukuza.
Sana.
Na nakumbuka tulikuwa tunazungumzia kipengele cha mapishi hapo, sijui mwanamke mwingine anayepika zaidi ya huyu duniani.
Eti eh?
Inshallah.
Mungu ampumzishe kwa amani naye.
Amin.
Amina, amina.
Inshallah.
Na kusema kweli hata maneno, jinsi mimi nimeanza kuenjoy lugha, jinsi ya kubadilishana maneno kwa sababu ya maneno yake.
Alikuwa na maneno sana.
Binti Ashirafu alikuwa anaongea bwana. Hatari.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo huyo ndo mwanamke wangu wa shoka kwa sababu hakuwa na kazi wakati huo, alikuwa anategemea vile labda mamangu atamtumia hela.
Mm.
Ndio.
Hapo mama alikuwa wapi?
Mamangu sasa again ni story nyingine. Mamangu manake yeye aliolewa baadaye na akashindwa kwenda na mimi.
Mm.
Kwa hiyo ananiangalia lakini kutoka mbali.
Kwa bibi kule.
Ehe, na mimi naweza kwenda likizo tu kwake na vitu kama hivyo. Haikuwa kesi mbaya, babangu wa kambo hakuwa na shida na mimi,
Na
Mm.
lakini nafikiri mamangu labda alikuwa anajisikia labda kuna maongezi yao kama watu wazima walikuwa
wewe
Waliongea
anayaficha
kuna kitu
wenyewe.
pengine anayabana, lakini mwanawe hataki uende pale.
yes, so sikukaa naye, hakunikataza, lakini nilikuwa naenda likizo na likizo na naigawanya, nakaa kwake, nakaa kwa shangazi yangu Upanga, nakaa kwa shangazi yangu Tanga na vitu kama hivyo.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo marehemu bibi yangu again,
Ndio mwanamke wa shoka.
Mwanamke wa shoka.
Okay.
Safi sana.
Bi nani huyu?
Binti Ashraf.
Binti Ashraf.
Kuna binti Ashraf na Bi Mzuri.
Bingwa wa Kiswahili.
Wako wawili.
Bi Mzuri alikuwa anaitwa Grace.
Okay. Haya, tuko bado na Mwana FA mpaka 9 ya alasiri hapa EFM.
Uhondo.
Riziki mafungu saba ukiwa Boko Classic wakilisha EFM Supporters mapema ndani ya Uhondo, tunamsikiliza Mwana FA hapo. Namkubali sana Mwana FA, hasa ule mstari wake unaosema kuzoea zoea mwisho utazoea majini.
Ndio, ndio.
Na kweli utaenda bure.
Haya, studio sisi hatujambo. Mbaraka Moshi, Mwana FA yupo hapa mpaka 9, tunapiga story. Namba yetu ni 0799583132, 0799583132 kwa swali, kwa lolote, kuchangia, kutaka wimbo wa Mwana FA unakaribishwa. Tuko mpaka 9 ya alasiri. Sofia Amani tunajiunga katika Rarua. Mimi naitwa Dina Marios, tupo na Bihindu Swebe Santana na Mwana FA.
Haya, Mwana FA.
Naam.
Niambie kwanza mambo vipi?
Mambo poa.
Oh, umeniangusha. Mtanga gani wewe huwezi kupika?
Mume wa mtu huyo wewe.
Umeniangusha sana. Hata mimi mke wa mtu.
Mpendeza na hijabu yake lakini mashallah.
Ah, shukrani sana.
Kafanyaje?
Mpendeza na hijabu yake.
Ah, kapendeza eh? Eti eh? Eh.
Sobe anataka kuharibu. Acha mwenzetu asifiwe kidogo.
Anataka kuharibu, mimi nimesifiwa, nimependeza na hijabu yangu.
Sasa lazima usifiwe kwa sababu unaifua nini sasa huyu si mume wa mtu, lakini mbona unakuwa sio muoga wewe?
Halo. Mbona unapogwa? Huyu ni Muislamu ameruhusiwa kuoa wanne.
Acha hakuwa muoga kuna wakati bwana.
Anajitangazia tu.
Subiri.
Unakuwa sio muoga moja kwa moja, unakuwa kama mtu usiojulikana bwana.
Huyu anaitwa Hamisi, unaitwa Hamisi?
Hamisi.
Mmeruhusiwa wangapi?
Wanne.
Asante, shukrani. Twende tukararue kwanza.
Kwani mmoja ndio wewe?
Unamtafutia ugomvi bwana.
Na yeye mmoja wapo.
Mmoja ndio wewe unajichangia hapo.
Leo bwana Ifwara nakuvutwa mashati. Nimekusikia ndo nini unataka kuniletea mwenzangu?
Nafasi yake ya mmoja.
Haya bwana, hebu twende tukararue. Mwana FA, ni time yako wewe sasa ya kurarua. Mimi nataka nijue lile la kwako la moyoni ambalo leo unataka kulirarua hapa. Twende.
Na mi umenikamata kwanza, sina guard juu. Off guard wanasema.
Mhm.
Huwa sina shida sana. Mimi ni kama siku moja Ridhiwani alikuwa anasema mzee wake, anasema yani mtu akimtibua anasema achana nayo bwana, maarifa yake madogo. Na nongwa zangu kikweli, magubu yangu nayo, lakini nikiwa na gubu hata kusema sisemi, ujue.
Unakaa nalo moyoni.
Hiyo nongwa hiyo.
Anavumilia.
Ukiniudhi sana unajua mimi sikwambii kama umeniudhi.
Unamchora.
Anavumilia.
Tunafanana.
Siwezi kusema kitu chochote.
Tunafanana. Hiyo character hata mimi ninayo.
Shida yangu kubwa ni watu ambao wanakupa maelekezo ama wanakukosoa wakati upeo wao kuhusu kitu wanachokukosoa nacho ni mdogo.
Hawajui.
Hapo sasa.
Yes.
Ndio hayo maarifa hayo.
Hiyo maarifa yao madogo.
Madogo.
Sasa hii inakuwa shida. Unajua watu wengi vitu kwa mfano kwenye mitandao sasa hivi vitu vingi hawavijui.
Lakini wanajifanya wanajua.
Hawana hata 1 ya 10 ya uelewa wao kuhusiana na vitu ambavyo wanavichangia. Haitoshi. Ni kwamba watu wanasoma kwa mfano ama wanasikiliza ili wapate kitu cha kuongea, ili wapate kitu cha kukosoa, ambao ni kitu kibaya sana, kwa sababu mara nyingi unakosa kitu ambacho haswa kilikuwa unastahili kukipata.
wapate majibu,
Ungestahimili kidogo labda au ukachunguza kwa kweli kilichosemwa au kilichoandikwa, ingetosha pengine hata kukuongezea maarifa.
Yeah.
Na wakati mwingine watu wanakukosoa yani vitu vya kiuzi yani kabisa. Kwa mfano mtu anakuambia umeposti picha ya mtoto wangu, mtoto wangu ndo kwanza amefikisha miaka 6 sasa hivi. Hasa na miaka 4. Mtu huyo mtoto nani umvalishe hijabu huyo. Unatengeneza watoto wauni wenyewe. Jamani, ana miaka 4 huyo unajua. Kwa hiyo wanakukosoa hata jinsi ya kulea watoto wako mwenyewe. Alafu ukiangalia labda hana hata mtoto
Yeye mwenyewe wake anaweza.
Hana hata mtoto wa kusingiziwa hana.
pengine. Ushajua. Kwa hiyo huo ni mfano tu, lakini viko vitu vingi.
Yeah.
Kuna watu wengine kama kwenye shughuli zetu watakwambia wimbo ungefanya na nani sijui. Yaani hazingatii kwamba mimi ndo ninafanya muziki, mimi ndo najua kuliko wewe, unanichagulia mtu wa kufanya naye na sio huyu mimi nafanya naye namna gani.
Na nani namjua.
Sawa sawa.
Ama wimbo mbaya yeye hana, hajawahi kuandika mstari hata mmoja.
Hata mmoja.
Kwa hiyo hivyo vitu vinanitibua kikweli.
Kwa kweli, na hivyo vinatibua kweli.
Kwa hiyo kifupi ni kwamba vinavyonitibua ni vya watu kuchangia watu wakati hawana knowledge ya vitu wanavyovichangia.
Ni kweli.
Kinachomtibua maarifa ya watu madogo, wanachangia vitu ambavyo haviwahusu,
Maarifa yao madogo.
Wala hawavijui deep.
ndio hawavijui. Sasa kama una maarifa madogo unachangiaje?
Bihindu, umeisikia rarua ya Mwana FA eh?
Tena nzuri sana ya kupendeza tu.
Haya, hebu turarue hapa tukasikize wimbo.
Hawa ni midomo ya chuchunge wanaotoboa ngarao.
Aha.
Sasa wewe utamwambiaje mtu kitu wakati wewe huna? Utamwambiaje mtu mke anataka kutunzwa wewe hujaoa?
Ndio.
Eh? Kama ni mtoto wa kwake, kwani alisikia kuvaa hijabu ndo mtoto kulelewa kwa na adabu na heshima? Anaweza kufunga kilemba hapa katika shule akatupa. Wajukuu zetu walikuwa wanaondoka na uniform ya shule, kumbe ndani ya mkoba unajua vitabu, kumbe mna nguo za kubadilisha. Akifika tupa huko anavaa nguo yake nyingine anatembea. Malezi anayo mwenyewe, aliyomzaa mtoto wake ndo ataijua. Na wewe kama hodari, hebu jaribu wa kwako umzae, umlee, hata kwa ndugu yako kamchukue umlee mtaani wakuone utavyomlea. Wewe si hodari wa kulea. Ah, kila mguu una paja lake babu.
Uhondo.
Hapa tusindikizwe na wimbo gani Mwana FA ambao utatusindikiza na rarua yetu?
Natakiwa wimbo wa taarab.
Yeah.
Taarabu hapa.
Una ya laiti ule wa Malika.
Yenyewe ile. Haya, original kabisa hiyo.
Original, eh?
Ya Laiti ya Malika. Huu wimbo nao uliufanya eh?
Ulichukua vipande huu.
Wimbo Niliufanya, nilisample wanasema. Nikachukua wimbo nimeusikiliza sana. Tanga unajua unakuwa unasikiliza taarabu. Yaani kwa namna yoyote unataka utake.
Okay.
Lazima utakutana nazo. Kwa hiyo mama nafikiri ile lafudhi yake ya Kigunya ilikuwa inanifurahisha.
Tamu, tamu.
Kwa sababu wimbo huyu anakuwa kama mtu wa nne hivi kumsikia ameufanya.
Tamu.
Kurudia.
Siti bin Saad alifanya, Bi Kidude
Kidude.
Kidude alifanya.
alifanya naye, alafu kuna mwingine mwanamume alifanya. Yeye anakuwa mtu wa nne, lakini hii version yake mimi ndio nilipenda, ndio hasa ilifanya uwe wimbo wangu bora wa taarabu.
Nyimbo nyingi za zamani unakuta zimerudiwa na watu wasiopungua watatu, wanne, nadhani kwa sababu ya ubora, kila mmoja anatamani kuufanya. Basi tukasikia laiti ya kwake Malika.
Lakini mwanzilishi mwenyewe Bi Saadi.
Tumekwama tu. Siti bin Saadi.
Mwanzilishi mwenyewe marehemu Siti.
Na hata wakati mimi naufanya nilienda COSOTA nikaulizia, bana, huu wimbo natakiwa kumlipa nani kuusample? Wakaniambia bana, unajua kisheria wimbo ambao umekaa zaidi ya miaka 50 toka mwimbaji alipofariki ni wimbo huru, unaweza kuutumia.
Ulipokuwepo.
Kwa hiyo kuhesabu kuna watu wakanikubalia, unatakiwa mlipe Bi Kidude. Mimi sikusikia wimbo kwa Kwa wimbo wa
Bi Kidude.
Siti bin Saadi.
Siti bin Saadi na Malika.
Okay.
Unaona hata mtoto wangu anaitwa Malika kwa ajili ya mama.
Okay.
Malika.
Lakini Malika sasa yule Msomali.
Msomali.
Ndio, Msomali.
Haya, tusikilize.
Tusikie laiti napenda pasi kifani.
UHONDO. UHONDO.
Mudi Sunga ukiwa Kinondoni Shamba, ukiwa na Pizo Wida unasema mapema Uhondoni mnamsikiliza Mwana FA hapo. Mafidodido wa Kitunda shule unasema unatupata vizuri mpaka 9 ya alasiri, ukiwa na Mwana FA. Yeah. Mosha Fashion balozi wa kudumu wa EFM unasema tupo mnatupata vizuri sawa. Okay, ni muda wanipe uhondo. Kwani?
Naam.
Hii unaweza fanya ile vitu wanafanyaga wenyewe.
Sana.
Fanya vile vitu.
Fanya vile vitu ambavyo wenyewe huwa wanafanya. Pamoja na kuwa ananipe uhondo hivi sasa.
Ndio.
Ijumaa tutakuwa live Kutokea Bagamoyo katika nje ndani.
Ya, nje ndani hiyo. Hiyo ni nje ndani.
Sasa kule tunaenda nje, hapa tuko ndani, tunaenda nje
Nje tunatoka sasa kutoka hapa mjengoni kuelekea nje kule Bagamoyo.
mpaka nje ya studio. Tunakutana wapi? Wapi? Uwanja wa Top Top Bagamoyo.
Sawa?
Uwanja wa Top Top itakuwa ni Ijumaa kuanzia saa 12 utalipata joto la asubuhi live, Sports HQ live, Uhondo pamoja na ladha 3600.
Ndio.
Kwa hiyo wana Bagamoyo msogee, tufanye mambo mpaka jioni kutokea hapo uwanja wa Top Top Bagamoyo.
Sawa.
Lakini pia Jumamosi ndio siku yenyewe ya mziki mnene ambayo itaanza na jogging alfajiri, itafuatiwa na singeli michano mida ya saa 4 hivi. Jioni kutakuwa na mpira wa miguu kati ya Bagamoyo Veterans na EFM team, na mechi hii itafanyikia shule ya msingi Majengo kuanzia saa 10 jioni. Lakini hayo mambo mengine, singeli michano nini nini, ni uwanja wa Top Top. Alafu usiku tunakutana New Dunda Dunda Park. Bagamoyo hiyo.
Mziki mnene.
Mziki mnene kuanzia saa 1, wasanii wa Bongo Flava, wa Singeli, RDGs, inakuwa Uhondo.
Uhondo.
FA, tupe zile nyimbo ambazo wewe huwa unapenda kusikiliza kama wewe una enjoy, upo kwenye gari yako, upo nyumbani, lakini za wasanii tofauti na wewe.
Naam. Wimbo ambao nimekuwa nimeusikiliza sana yani, hata ukicheza kwenye iTunes yangu inaonyesha wimbo nimeusikiliza sana, na pengine bahati nzuri nilipata nafasi ya kusikia kabla hujatoka, kwa hiyo nilikuwa nishaushiba wakati unatoka, mimi ninao moyoni tayari.
Uka unatuangalia si tunavyoweuka na upya huo.
Mnavyoeuka wakati mimi kwangu ulikuwa ushahiti
Ushapita wakati wake.
Seduce Me wa Alikiba.
Okay.
Seduce Me wa Alikiba, nafikiri mimi nasikiliza sana reggae, madancehall, raga raga hizi, yani ni mziki wangu, na nafikiri watu hawaja pay enough attention kwenye aina hiyo ya mziki, lakini kuna vipaji kweli kweli, kuna nyimbo nzuri kweli kweli, kuna uandishi haswa haswa.
Ndio. Ya mziki.
Na watu waki pay attention ya aina ya mziki ambao hata Bongo, kwa sababu sisi tuna tabia ya kuhamahama. Wa South Africa wakifanya vizuri, unaona wasanii wetu wanaenda South Africa, wa Nigeria, tuko Nigeria saizi, pengine inapungua pungua, tunatafuta mahali kwengine pa kutokea.
Wote wanakwenda South Africa. Kama sasa hivi tulivyokaa Nigeria.
Sasa na mashaka kwamba wakisikiliza reggae vya kutosha, pengine tunaweza tukaenda.
Tukahamia huko sasa.
Sikiliza kwa mfano reggae moja ambayo alifanya Barnaba hapa, Lover Boy, ile ulikuwa wimbo mkubwa kwa sababu beats zenyewe zina seduce na zenyewe zinafanya watu watake kusikiliza muziki.
Hey, Lover Boy.
It's sweet, I feel good music. Kwa hiyo huu wimbo una uregerege fulani hivi ambao ulikuwa unanivutia, uragaraga ulikuwa unanivutia na enjoy kusikiliza mpaka wakati huu.
Uraga raga.
Seduce Me.
Seduce Me.
Ali Kiba.
Wa pili.
Wa pili, wimbo wa mdogo wangu Billnass Bill Nenga.
Billnass.
Nenga.
Sawa Belnenga.
Billnass ana ngoma nyingi nzuri. Nenga anafanya hits tupu. Ni mmoja wale watu regardless unamfikiriaje, lakini yeye hafanyi nyimbo nyimbo nyimbo, yeye anafanya
Sasa
Anatoa kitu.
hits tupu.
akitoa imekwenda.
Na ngoma yake ya mwisho ilikuwa inaitwa Sina Jambo.
Sina jambo, sina jambo.
Sina Jambo. Bahati nzuri naye Billnass mimi nilikuwa nakaa naye mtaani Kinondoni pale, kwa hiyo ni dogo ambaye mimi nimekuwa naye kwa muda mrefu kabla hata watu hawajaanza kumsikia, na nyimbo zake za kwanza kabisa kabla hazijaja redioni zinakuja kwangu huku, bwana bwana, hivi na hakiki na kweli nazirekebisha, na yeye anaenda kabisa kufanyia marekebisho.
Ndio, ndio, ndio. Una hakiki, una edit.
Yeah.
Zote hizi mimi nimezipitisha, yani zinapitiwa, zinabadilishwa zote ambazo umewahi kumsikia Billnass zimepita
Sawa sawa, sawa sawa. Yeah.
Kwa kijana wako kabisa.
kwangu kwanza. Ni kijana wangu kabisa, ni moja kwa moja.
Na hajawahi kukukosea hata siku moja. Wakati umeedit, yeye akaenda kupita kinyume na.
Hawezi kunibishia. Kuna vitu anaweza kunibishia, sio swala hilo.
Safi safi.
Sikio langu liko zuri kama la bibi.
Safi.
Tatu.
Wimbo wa tatu again nasikiliza sana reggae, watu wale wa reggae kabisa ambao wao unawajua hapa wanasikiliza reggae. Mi naweza kwenda nao at par kwenye mazungumzo ya mziki wa reggae na wanamziki wake, ama nikawazidi upeo.
Ndio, ndio.
Kina Fido wale, kina Fido wale.
Najua sana, najua sana.
Kina sukuma the push.
Na ni kitu tunakikosa muda mrefu, yani hata zile joints za kupiga reggae hapa tuna za hip hop za nini, lakini hatuna joints za hip hop za reggae sana, ambapo ni kitu nafikiri kama ni fursa watu wangeweza kuifungulia macho hii
Ndio.
Ya watu wenye wanaopenda reggae.
wanaopenda reggae. Kwa hiyo nitachagua Hallelujah Ya Diamond Platnumz na Morgan Heritage.
Woo!
Yeah.
Okay.
Hallelujah kwa sababu Morgan Heritage ni miongoni mwa watu niliowasikiliza sana.
Ndio.
Sio na kwa miaka mingi kama 2005, 2006 mimi nawasikiliza Morgan Heritage mpaka leo kwa miaka kama 10 na ngapi hivi. Na najua mpaka kwa majina, yani kwamba ile familia huyu Peter, yani najua mpaka historia yao bwana, hao jamaa wa Masakia wamefanya na Mbongo ilivutia, na kweli tumekuja kusikiliza ngoma kali
Walitokea.
Ngoma nzuri.
kweli kweli, iko tofauti kabisa. Hata Diamond sio Diamond yule ambaye wewe unamjua kila siku, amebadilika kabisa, video kali.
Tumemzoea.
Sio Diamond wa Ngololo.
Sio ngolole, sio zile za kuokota okota zile.
Sio wazilipendwa.
Kwa hiyo hii ngoma kali kabisa, na mi love yangu kwa Morgan Heritage naona imenichukua moja kwa moja kwenye wimbo, na nikisikia nasikia Morgan Heritage, Diamond ameingia kidogo, kwa hiyo Diamond amechanganyika na Morgan Heritage, umekuwa wimbo mzuri sana.
Umetoka kitu kizuri.
Safi kabisa.
UHONDO.
Yes.
Tunakamilishia zile tatu.
Interview imeenda haraka bana, mimi nilikuwa
Tatu.
Za Mwana FA.
najua masaa matatu mengi.
Sio mengi.
Muda umeenda, muda umeenda. Na hususan ukiangalia na hali ya hewa leo hii basi
Hali ya hewa mashallah, hali ya hewa inaruhusu kufanya kila kitu isipokuwa kupigana.
hii hapa unaupata ugali ule unaofoka hivi na vijisamaki vya kukaanga na kachumbari hali ya hewa hii.
Ngumi tu ndo hazitakiwi. Uono Tanga unaitwa. Unajua uono bichao.
Hatari.
Uono unaitwa samaki wadogo wadogo, dagaa sio dagaa,
Uono vile visamaki vidogo.
Viko vidogo vidogo hivi afu kachumbari imekolea ndimu na chumvi mahala pake.
tafrani.
Wasi.
Huku kuna kijimlenda huku.
Basi umenikumbusha jana nilipata mwaliko mimi,
Huku kuna kijimlenda.
Ndio.
Asha, Sofia. Sema nyinyi mlikuwa mshaondoka, tungeweza kujumuika pamoja.
Ah, mlijua saa nyingi lakini huwa kidogo mnafanya
Ndio, ndio.
Hapana, nimepigiwa simu, Bindu, nimepigiwa simu saa 10.
hiba.
Saa 10 Bindu saa hizo yuko nyumbani.
Wewe ulikuwepo? Kipindi kikiisha ushanyanyua, unakaaga wapi?
Ah, mwakwetu nakimbilia kizee changu.
Sasa sinitafute maneno bibi.
Kanipigia simu nilikuwa hata sijafika mbali.
Mwaliko ulikuwa na nini na nini mwaliko?
Umeona?
Lete raha.
Nimefika panaitwa Asante Cafe.
Asante Cafe.
Kafe.
Ipo pembeni ya Shoppers Plaza kwa hapa hivi kwenye kona ile kama ya kwenda nyumbani kwa JK pale pale pa hapa hivi Mikocheni.
Ndio, ndio, ndio.
Basi nikafika pale, vipi msosi na nini, nikajua tutaletwa vichipsi chips. Unajua watu wanakuitia vichipsi mishikaki nini.
Vya kuzugazuga nini?
Eh.
Mara nashangaa umewekwa ugali ti, mboga za majani, mchicha fulani ule mchicha pori.
Mm.
Mchicha wa afya lakini.
So mchicha sio mchicha wetu wa barabarani, wa
Naufahamu. Kama
Ndio.
mchicha pori.
mabwasi yale.
Kachumbari, umekuja samaki changu amekaangwa mkubwa.
Ndio, ndio.
Makange hivi
Napata hivi.
Changu wa maana nimemwona kwenye picha mimi yule changu.
hivi. Makange fulani ya kuku amekaangwa, umomo amewekwa bamia, umomo amewekwa makaroti, mahoho, mamboga mboga pale. Kuku mzima, tuko watu watatu.
Acha kabisa, acha.
Kwanza tulivyoona menu imetulia mezani tukajua kichakula hatumalizi. Jamani ugali wote huu.
Ndo mnajibaraguza tena pale.
Kwanza usiende nyumba ya mtu ukakabishwa
Ugali
Tunajibaraguza.
kaida ya.
mkubwa huu, mnajibaraguza tena.
Mbona mkubwa?
Ah.
Kufumba na kufumbua, yani sahani
Kitu hamna.
Afyu.
zinatolewa mifupa tu.
Nyie ndo mnaitwa kasusakaja.
Unajua kuna wengine ukimwambia babu karibu nje tu, ngoja nimege tonge mbili tu, unamaliza naye sahani.
Mimi bwana. Mnaye huyo dakika 90.
Unamaliza, atanawa sasa hivi, atanawa sasa hivi. Wenzetu umenilisha bila kujijua. Umejijua nini?
Nimeshiba. Basi nimekula chakula kitamu sana jana. Nimekula ugali kweli.
Ngoja nimeze haya mate kwanza.
Nitawapeleka tena. Asante Cafe, asanteni sana kama ilivyo jina ya restaurant yenu.
Fanya booking basi, mimi nikitoka nipite hapo nika prove yale uliyoyasema haya.
Atatupeleka huko ndo utakapata vizuri.
Sawa. Nitawapeleka. Yuko kijana anaitwa Fumo pale.
Mvua ishaacha.
Ndio alinikaribisha pale pamoja na uongozi wa pale. Yaani chakula kitamu kilikuwa.
Bosi, mvua imeacha.
Sawa.
Bado. Okay, tuko na Mwana FA, tunaendelea kupiga story za muziki na maisha. Mwana FA mmetoa wimbo mpya. Hivi ule ni wa kwako, wa nani ama ni wa kwenu kwa
Wa kwenu.
Wa kwetu.
ujumla kila mtu anaumiliki?
Wimbo ni wa kwetu.
Okay.
Yes. Wimbo ni wa kwetu.
Mmekutana mafundi watupu pale.
Mmeutunga wote pamoja.
Mafundi watupu.
Kila mtu kaandika sehemu yake, na mimi nimeandika verse yangu na chorus pia.
Kaweka shairi lake.
Ndio.
Nimeandika na kuifanya mimi. Hata jina la wimbo limetoka kwangu.
Okay.
Unajua katika waimbaji mara nyingi ndo utaratibu wa kuandikiwa na nini ni kitu cha kawaida.
Ndio, ndio, ndio.
Kuna writers kabisa, kuna watu wanalipwa kwa ajili ya kuandika nyimbo, na ni matajiri kabisa, sio kitu kipya.
Ya kuandika mashairi yao.
Lakini hip hop kuandikiwa ni udhaifu.
Hip hop.
Sawa.
Yani unaweza kuandikiwa, yani inabidi labda tu introduce utaratibu mpya, yani watu wakiandikiwa wasemi watu kwenye hip hop wanakaa kimya.
Ndio, ndio.
Yani mara chache sana unasikia bwana fulani kaandikiwa, fulani kaandikiwa, lakini pia anakuwa labda na vyeo vingine. Kwa mfano Dr. Dre aliandikiwa wimbo na Jay-Z unaitwa Still Dre.
Mm.
Still ameandika Jay-Z wote, lakini huwezi kumvua vyeo Dr.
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 Dre.
Dre kwa sababu Dr.
Dre.
Dre anatengeneza biti za dunia yani.
Yeah.
Kwa hiyo na Dr.
Sawa sawa.
Dre ndo amewatoa kina Snoop Dogg, Dr. Dre amemtoa Eminem, Dr.
Wengi kawatoa wengi sana.
Dre amemtoa 50 Cent.
Mm.
Huwezi kumvua vyeo, lakini yes, kuandikiwa ni udhaifu kwenye hip hop.
Unaukausha tu.
Hip hop.
Mm.
Hip hop.
Hip hop.
Hip hop.
Ibidi hip hop.
Mm, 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 mm.
Acha kabisa.
Jana nimeona Malika ilikuwa birthday yake.
Yeah, Malika ana miaka 6, bi mzuri.
Mm. Miaka 6.
Bi mzuri,
Bi mzuri.
Mashallah.
Bi Malika.
Anaendeleaje?
Ajambo, ameenda shule.
Mhm.
Alhamdulillah, ameamka amechoka, kacomplain asubuhi, lakini ambia yeye party ilikuwa kubwa, ambia wewe unaenda shule, mimi sijui hiyo.
Party ilikuwa kubwa nini?
Wewe nenda mama.
Mm.
Safi sana.
Safi. Na Malika ana miaka 6, mdogo wake vipi mbona asogei sogei?
Yeye kaka yake.
Tuombe Mungu, tuombe Mungu.
Mipango inaandaliwa mipango.
Mipango mama.
Mipango.
Ah, kaka yake bwana.
Kaka yake apate.
Naona mnachelewa
Mm.
Inshallah.
sana.
Inshallah.
Na ndio maana kuna wakati
Mipango siku hizi sasa unajua wengine namna tulivyokuwa hatutaki watoto wetu wakuwe hivyo hivyo. Kwa hiyo mipango inabidi ije mingi, yale
ndio
Mm.
ya kusema kila mtoto anakuja na riziki yake mimi unayakwepa siku hizi.
na riziki yake.
Mm.
Maanake utaishia kwamba una kidogo inabidi wanao wagawane kwa sababu
Unayakwepa kwa maana huamini au
Mm.
kwa hiyo kujipanga tu, Mungu akimleta akileta nayo riziki ya kumtunza itakuwa vizuri zaidi.
Alete na heri zake.
Yani itokee bahati mbaya kwamba uwezo umekosekana, lakini sio kwa ukosefu wa mipango.
Okay. Ndoa inaendeleaje?
Haina neno, haina neno, alhamdulillah.
Unaendelea kupambana?
Napambana na hali yangu. So shida kikweli, kwa sehemu kubwa na enjoy kuliko sehemu
Hatari sana.
Ulivyokuwa.
ambazo inabidi nijibane. Unajua wakati mwingine inabidi, yani ukijua Dina yeye anataka kuishia kwenye 3 lakini wewe unataka kwenda kwenye 5, inabidi ujirudishe rudishe angalau kwenye 4, 3.5 ili ubalance mambo yanavyoenda.
Ubalance balance.
Yani sasa unaishi na mwenzako sio kisela tena.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna taratibu inabidi zibadilike na nini. Vitu vingine unavitaka kuvifanya huwezi kuvifanya tena.
Kweli kweli.
Mm.
Vitu vingine hutaki kuvifanya lakini inabidi vifanyike,
Vinalazimika.
Kweli kweli kweli.
inalazimika na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hekima tu zinakuwepo,
Mm.
haiwezi kukushinda.
Mm.
Babangu mdogo ananiambia, ukigundua kwenye ndoa kama wewe ndo mwanamume, ndoa haiwezi kukushinda.
Mhm. Okay.
Si ndio mashine?
Ushaweza kuibalance sasa hivi unaenda nayo.
Nishaanza hainipi shida. Hainipi shida ikija hatujui tena, siwezi kujua kadari yangu nimepangiwa nini mbele.
Mm. Unaweza kaongeza wa pili.
Huwezi jua.
Mm.
Ni vitu ambavyo vipo.
Lakini kunishinda sioni ikinishinda kikweli.
Huoni dalili.
Inshallah Mungu atazidi kutujalia wepesi.
Atazidi kuimarisha bwana.
Amina ya Rabbil alamin. Kwa hiyo chochote kinaweza kutokea, lakini sioni ikinishinda, yani sio ndani ya uwezo wangu.
Mm. Okay, safi, safi, safi.
Wewe nataka kaka yake tu aje basi.
Bindo unataka kakake?
Ah, kabisa. Hiyo kuibandika
Watu wengi ulivyowapigia ile bado nipo nipo wakajua mpo pamoja nini kwenye ubachela, mara umeoa, walisikitika sana hasa kina Swebe.
Mimi sikusema sitaoa, nilisema bado nipo
Mm.
Bado
nipo. Na wimbo ni wa mwaka 2007.
Mm. Mm. Na wewe umeoa mwaka?
2010 na
2016.
Ah, muda mrefu.
Kwa hiyo wimbo umekaa miaka 9, bado nipo nipo gani hiyo sasa jamani,
Eh. Ah.
hiyo tena hata kama bidhaa imesha expire. Kweli muda ulifika wa kuoa.
Muda ulifika. Kwa hiyo mimi sikusema kama sitaoa, nilisema
Eh.
bado nipo kwanza.
bado nipo, muda ukifika.
Bado upo. Bachelor sugu hiyo vipi?
Oh.
Anyway, mi bado nipo nipo, wewe umefika huko.
Na unajua ilivyo, wasiwasi wa vijana na wasiwasi wa watu wazima ni vitu viwili tofauti kabisa.
Mm.
Yaani wakati mwingine huko nyuma nikisikiliza bado nipo nipo, nikiona zile worries zangu, vitu vilivyokuwa vinanisumbua sitaki kuoa.
Wakati ule.
Sasa hivi naona mbona vitu vyenyewe mimi naweza kuvihandle tu vyote yani.
Mm.
Mm.
So kwa hiyo zile priorities zinabadilika, vitu ambavyo vinamata kwako vinaweza kukuumiza kichwa vinabadilika ukiwa na miaka 20 na ukiwa na miaka 30, yes, vinabadilika.
Mhm. Tofauti.
Kwa hiyo nafikiri nimekuwa, yani havinisumbui tena.
Kabisa kila unapokuwa.
Hata kuna mtu nilikuwa naongea naye ananiambia Mwana FA kakua.
Na
Yaani sasa hivi Mwana FA anampigia simu wife anamwambia anaomba ruhusa.
Mke wangu bwana, nitatoka bwana.
Inabidi niombe ruhusa kwa wife bwana ndo nije huko.
Nachelewa kidogo.
eh, ndio vizuri, lakini ndio unaijenga ndoa hapo.
Zile taarifa unatoa taarifa muhimu. Safi, safi,
Eh.
Hapo ndio unaitengeneza ndoa.
safi. Ndoa inaga ubabe mzee.
Haina ubabe, haina ubabe.
Ukiiletea ubabe wewe mwenyewe ndo unaitia mbawa inapaa.
Vibaya sana.
Mhm.
Hebu tuone Blandina anauliza swali gani hapa.
Tumeona kwa muda mrefu Watanzania mziki wao wanafanya wakiwa pamoja, nikimaanisha aidha wawe kundi au wawe wawili Lakini wanafanya kazi zao kwa pamoja. Na wewe Mwana FA kwa muda mrefu tumekuona ukiwa na AY. Kuna muda wewe unafanya nyimbo zako na yeye anafanya nyimbo zake. Na kuna nyimbo kwa miaka mingi huwa mnafanya kwa pamoja. Lakini hatuoni mpo kama kundi. Mpo tu wawili hivyo hivyo, Mwana FA na AY. Na imeshazoeleka utakapoona Mwana FA na AY yupo pembeni. Mnajimudu vipi kwenye mziki na kwenye maisha yenu ya kawaida? Umoja wenu ni kwenye mziki tu au hadi kwenye maisha yenu ya kawaida? Lile kundi lenu la East Coast lilishia wapi? Kwa mkasambaratika, afu mkaja mkarudi tena, ndio tunaona kimya mpaka leo.
AY mimi ni rafiki yangu sana.
Yeah, okay.
Yaani watu ambao anaweza kupiga simu saa 7 usiku bila wasiwasi na akakwambia bwana na hiki na hiki, labda anataka hata uongee tu, anataka mtu wa kuongea naye ushauri tu ama nini nini. Kwa hiyo si tumezidi kwenye wasanii wanaoshirikiana. Yule ni ndugu yangu sasa.
Okay.
Na nafikiri inakuwa rahisi kwetu kutengeneza mziki kwa sababu ya hiyo relationship yetu. Yani tuko very close kiasi kwamba hata vitu tunavyoongea vinashabihiana. Alafu kwa sababu tunatumia muda mwingi pamoja, mimi AY na Hami, nakutana na midundo mingi kwa wakati mmoja. Maana mimi naweza kufanya, na mimi naweza kufanya. Kuna nyimbo ambazo tumefanya ambazo hazijatoka ni nyingi kuliko nyimbo tumezifanya ambazo zimetoka.
ambazo
Zimetoka.
Yes, kwa hiyo yes, tuna relationship nzuri ya mziki, lakini tuna relationship ya brotherhood nzuri zaidi.
UHONDO.
Wananipenda wananitaga mastermind, mipango kwangu na chipuka haina end. Usilete uchimvi, navua gloves ila bado na upenda ugomvi.
Hell yeah, kwa beat ya Ami B A Y sub T, mzuko umefufuka toka enza ECT, kikosi mstara mbele na nyuma turudi.
Kama wakuna kama ulivuna, pambana na ile shanga sije kakutafuna, tamani vyote ile chagua vya kumumunya, Meshi wa mfuko metuna.
Down. Kwenye giza mkononi nina tochi, kuna mikosi, mikosi, gozi, gozi, kamata pembeni yako piga bao, fanya yako sio hatari kama kuna wanga kibao.
Na mastakari mfukoni, menyoka pamba kimtoni, na sura ngumu karboni, kijichanganya chomboni, asubuhi mpaka asubuhi sijipange jikoni. Mushiri kwambia kelele ndo nini? Vibe lipo juu kwanza mkeka ujachanika leo, tanki lipo full leo, masene masepe leo L japo bado nipo nipo so na nyata chipo chipo nisitoke bro.
Muda ule jamaa anajua hadi anaboa, kilichofanya nikakuwa sora ndoa nikuzijua tamaa na njaa kuitoa na kuamua kamua, mnajua inakaa poa.
Niko tight peke chakunene ndani ya skinny jeans. Hautaki kuja kati muno kama Billie Jean. Wazee killing me, asema killing me. Mimi na siri ya mjini na utajiri ya mjini. Najua mimi najitambua kitambo, nanyosha uhalisia limucheua ulokuwa wa mambo. Sitaki huko mbele baki misele majuto amelopa kwa tele baki matusko mfuko wa mafala. Kuna maisha baada ya grupi la sakuti kama shuti ya mamluke mnikuti bado niko down.
UHONDO.
91.3 EFM Mwanza.
Ami B bana.
Happy B.
Bless up, big up Ami B.
Safi sana.
Ah, sana.
Producer Wachaga wako wachache kweli kweli, eh.
Wanaozalisha mziki.
Wakiwepo wanaua kweli kweli.
Safi.
Mashallah.
Ana mkono mzuri bwana, amefanya kazi nyingi sana, mkono wake haujawahi kukosea.
King Midas. Kila mkono unakuwa dhahabu. Kila anachogusa.
Sawa.
Okay, upo hapo.
Upo.
Mwana FA, AY, Fid Q.
Faridi Kubanga.
Yaani vichwa vya hatari vimekutana pamoja.
UHONDO.
Mliungana unganaje mkaona sasa hapa hebu tufanye hapa, tufanye mambo tutoe kitu?
Na wimbo tulikuwa tumetengeneza mimi na AY kama ambavyo nilisema, si mimi na AY na hizi kazi ziko nyingi. Tulikuwa tumetengeneza mimi na AY na ukawa kwenye biti nyingine, baadaye biti ikabadilishwa, watu wote wakawa wanaitaka biti hii, mimi nikawa nabishia peke yangu. Lakini kama ninavyosema wakati wote kwamba ikifika mahali unaona dunia nzima imejaa wenda wazimu, ujue wewe ndio unakichaa. Kwa hiyo haiwezekani watu wote mpaka producer wote wanasema hii beat kali, mimi peke yangu ndio
Wewe peke
Wewe uone
naona sio
yako
sio.
kali. Kwa hiyo ukaona bana wengi wape.
au
Kwa hiyo tu ikabadilishwa, tukafanya umu.
Eh,
Mwanzoni mimi na AY, baadaye hata nimesafiri zangu AY aka wimbo unamhitaji Fidi. Kwa hiyo akaenda wakamchukua akaenda kufanya naye, na mimi nimerudi nimepewa bana wimbo umekamilika huu, nashangaa huku una verse ya Fidi tena. Ilikuwaje? Bwana mimi niliona Fidi anaenea huko. Kwa hiyo swala likawa limepita kama hivyo. Kwa hiyo baadaye tukawa tunafanya, tulikaa chini mimi na jamaa zangu tulikuwa tunafanya nao biashara ya muziki kwa muda mrefu, wanaitwa Mkito.
Mkito.
Kwa hiyo tumekaa chini na Mkito, Mkito akasema wako tayari kufinance hii project kwa sababu tulikuwa na mpango wa kufanya project ndefu zaidi ya namna ya record label. So wakafinance hii project kama unavyoona hii video yake, moja ya video zilizotumia hela nyingi kabisa ambazo mimi nimewahi kufanya. Mimi sio mtu wa namba namba, lakini amini hivyo kwamba mimi sijawahi kuwa kwenye video imetumia hela nyingi namna hii.
Yenye pesa hii.
Ndio, ndio.
Na organization ilikuwa nzuri. Video unaona kama ukiangalia video utakuta yani imekaa ni movie. Sio hata ni cinematics video.
Yeah.
Sio hata video ambayo watu wamejikusanya kusanya tu, yani video ambayo kulikuwa na organization ndefu, kwa sababu then kuna mtu ameweka hela yake, kuna mtu anataka delivery iwe kubwa. Kwa hiyo ni kitu ambacho sisi tulikuwa tunakiota muda mwingi, pengine tulikuwa kwa sababu hizi na zile tunashindwa kukifanya, lakini baada ya kuingia kwenye mkataba na Mkito ikawa rahisi.
Safi.
Kazi nzuri. Mmoja nimeona video nikasema, mbona kama sio mambo ya nchi hii haya?
Sana. Imekushtua eh?
Mambo ya mbele mbele hivi. Nzuri sana, nzuri sana.
Shukran, shukran.
na kizuri hujiuza.
Upo hapo, upo hapo.
Naam.
Upo hapo, mi nipo hapo.
Mm.
Nipo.
Hatari sana.
Na hapo ulipo upo.
UHONDO.
Mimi ni mpenzi na ni mshabiki wa nyimbo za Mwana FA. Kuna swali moja nataka nikuulize kama shabiki wako. Unaweza kumudu mziki wako vipi bila kuwa na skendo? Maana tushazoea star hawezi kutoa nyimbo mpaka awe na skendo au kiki. Kwa upande wako, tunaona unatoa nyimbo nzuri na zinadumu na vile vile hazibumi. Unaweza ukatuambia ni kipi unafanya katika kuilinda heshima yako ya mziki?
Haya, toa siri ya mchezo.
Nini siri ya mafanikio?
Siri ya urembo.
Nafikiri wakati ambapo sisi tumeanza mziki kulikuwa hakuna mambo sana
Yeah. Ya kuundaunda vitu.
ya ku sugarcoat mziki. Unajua wakati mwingine unaamini kipaji chako, kwa hiyo unaenda nacho hivyo hivyo kama kilivyo. Wakati mwingine unaamini kipaji chako lakini unataka, unajua mwanamuziki ni entertainer.
Yeah.
Kwa hiyo unataka kuwapa kitu cha kuwaburudisha, kuwa entertain. Kwa hiyo wakati mwingine unaona mziki unatosha, ungetosha kuwa entertain. Wakati mwingine unahisi mziki na pengine wanataka hadithi inayozunguka mziki, hadithi inayozunguka maisha yangu kama mimi kama entertainer na vitu kama hivyo. Kila mtu ana namna yake ya kuona.
Ya kuwasilisha.
Lakini mimi nafikiri mziki wangu unatosha na ndio kitu pekee ambacho naamini kimenifanya nikae kwa muda wote huo. Kwa sababu then watu hawajanimaliza, hawajui robo ya story ya maisha yangu.
Sana sana
Na mimi nawapa kile kitu ambacho mimi nafikiri wanastahili kusikia.
Ambacho ni muziki.
Yaani hata leo nikiamua kwamba nataka kuacha mziki, bado naweza kuwa na private life na familia yangu na vitu kama maisha yakaendelea kama kawaida.
Yeah. Na maisha yakaendelea.
Ndio kitu ambacho nimekuwa najaribu kufanya. Kwa hiyo peke yake imekuwa inani discipline, inaniongoza, inafanya sitaki.
sana.
Yaani hainisumbui hivyo, ujue ukiwa nyani mzee lazima utakuwa umepishana na mikuki mingi.
Na mikuki mingi,
Sana.
Mingi mingi.
mishale mingi.
Hainisumbui watu wakisema hivi hivi, Again, kauli yangu leo maarifa yao madogo. Kwa hiyo ikija skendo sio kwamba mimi ambazo mimi nazitengeneza.
Zinakuja.
Ni vitu ambavyo huyu kasema hivi, huyu kasema hivi, ukishakuwa public figure umeshaamua kuua muuza nyama, huwezi kuogopa damu.
Kuogopa hata kuogopa nzi.
Kwa hiyo inaenda hivyo hivyo, lakini najitahidi kwa kadri ya uwezo wangu kuepukana nazo, na bahati nzuri aina ya maisha ambayo mimi nataka kuishi yananifanya sio sijaribu sana. Yaani inakuwa rahisi
Wewe unafanya sasa.
Inakuwa rahisi.
inakuwa rahisi kuishi.
Hivi ule ugomvi wako na JD uliisha?
Good.
Yeah, kutokuelewana kumeisha, kuwa na ugomvi pase, hukuwahi kunisikia mimi nasema kitu chochote
Kutokuelewana.
Yeah.
na vitu kama hivyo. Kwa hiyo yeah, najua binadamu wakati mwingine mnazaliwa hata nyumba moja, mnapata kila kitu pamoja, wazazi wanaangalia pamoja na bado mnagombana kabisa ya kushikiana visu na vitu kama hivyo. Ni vitu vya kawaida. Najua ndo maisha yenyewe, na mimi niliamua kwamba nataka kuwa mwanamume kuhusu hili swala.
Ukawa mwanaume.
Ni big man.
Yeah. Yeah.
Okay, lakini kihisia wewe ilikuwaje wakati ule? Ukizingatia Jide ni mtu ambaye mlifanya kazi sana kama kaka dada, nyimbo nyingi sana mmeimba pamoja.
Sio kitu ambacho kilikuwa kinanifurahisha, kitu kilikuwa kinanivuruga especially at the moment, yani mpaka leo hivi ambapo matatizo yamekwisha, lakini naweza kukwambia kwamba sikuwa na kosa hata moja katika hiyo kipindi.
Ile situation.
Again sasa watu wananirukia rukia, again watu wana maarifa madogo, wanasema sema vitu, wanachonganisha, so na mimi sisemi kitu, nilivyo ndo nilivyo yani.
Wanachochea.
Unajua ukiwa mtu mzuri, mimi naamini mimi ni mtu mzuri na sifanyi kazi yoyote kuthibitisha kama mimi ni mtu mzuri.
Sawa sawa.
Atakayegundua mimi ni mtu mzuri, agundue, asiyegundua
Abaki na hivyo hivyo.
Abaki hivyo hivyo.
fi sabilillah.
Sawa sawa.
Lakini sasa hivi mko vizuri, mmerudi,
Naam, naam, naam.
Tuko vizuri kabisa, hatuna noma.
mpo sawa. Okay. Muda wetu tungeweza kuongea sana na maswali yapo hapa mengi kwa ajili ya Mwana FA, lakini time unajua huwezi kushindana nayo.
Hauwezi.
Jabiri Saleh anakuja, lakini kitu cha Mwana FA ndio iko, hatujaweza kuwa na wengine FQ pamoja na AY.
Kina Fid Q.
UHONDO.